Alright, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ukubishi tunakuja kulianza picha letu tena style moja maridadi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tena watazamaji. Asante sana. Na basi tunakuja kulianza picha letu tukiingilia moja kwa moja hadi sehemu ya magharibi au mashariki, sehemu na ambayo basi imetulia zaidi. Cheki maneno, ni sehemu na ambayo basi imetulia, lakini mtazamaji, ilikuwa tu ni baada ya vita kali ambayo iliweza basi kufanyika duniani. Mwanzo inasemekana kuna kikosi cha wana aliens, ma aliens ziliweza basi kuja duniani zikavamia dunia kisha zikaweza kurudi tena. Na mtazamaji, huenda zinapanga basi kurudi tena duniani kuvamia dunia sasa. Na bado ni kwenye ruti za ma introduction, mwanzo mwanzo wa sinema mtazamaji, cheki maneno huku tunakuja kuanza picha letu na akawa director wa mwanzo na mwisho wa introduction. Na hapo basi napata basi mzai fulani hapa basi alikuwa katika harakati zake za kutafuta bidhaa fulani hivi. Mwanzo ako na bidhaa ambayo ikitafuta chuma inatoa alarm, alafu ikilia kumaanisha basi ameweza kuipata hiyo kitu alikuwa atafuta. Cheki maneno, huyu mzai sasa, aha, alikuwa atafuta basi chuma fulani ambaye aliweza kupoteza hapa, aha, lakini ile bidhaa ikaanza kulia kumaanisha basi ameweza kuipata mtazamaji. Cheki huyu mzee. Kwa hivyo akaanza kuchimba chimba shimo basi kutafuta hiyo bidhaa iko underground. Asante sana, na hakika aliweza kuipata. Asante sana. Lakini wakati alikuwa hapa mtazamaji, alisikia kelele. Cheki, alisikia kelele fulani. Cheki maneno mwanzo, kumbe kuna spaceship moja iliweza basi kuanguka. Cheki maneno, na inataka kulipuka. Cheki, inatoa moshi nyeusi. Nilijua tu hizi vitu zitaanza kufika hapa. Nilijua tu zitaanza kufika hapa. Cheki maneno, alijua zitaanza kufika hapa. Mwanzo huyu mzee anajua vizuri, huenda anytime ma aliens wanaweza land duniani. Kwa hivyo aliamua kucheki basi nini ambacho iko upande wa ndani, na kufika hapa alipata basi ile spaceship, ile sehemu ya spaceship iliweza kuanguka hapa. Amini usiamini, basi kuna alien, kuna monsters iliweza basi kufika. Cheki maneno, huku mzee akiwa pale alisikia kile alien maneno kile ndio kinakuingilia. Ai, maskini mzee kabisa kutoroka. Mwanzo ki alien kikaanza kurukaruka. Cheki maneno, akaanza kutoroka toroka, lakini ki alien kinaanza kumfuatafuata. Cheki ndio hiyo wa kinaanza kumfuatafuata, kinataka kumkula wa, lakini mzee alijua vizuri, aliambiwa na jamaa kwa la Shepherd, ukiona kitu kama hii ukimbie mbio mbio unipigie mawasiliano. Kwa hivyo au mzee kama kwenda kupiga mawasiliano pale upande wa pili. Asante sana, akakimbia kimbia maridadi. Cheki maneno, kimbia mbio yake yote, lakini kile alien najua ni kikubwa, ni kimonster, kinarukaruka distance refu sana wa, lakini mzee atafanya nini namna gani? Utafanya namna gani? Akakimbia kimbia mbio, we paka nini mbaya miau? Kaambia we paka toroka, wacha miau mingi. Mzee akafika pale basi kwake. Asante sana, akapata hapa kuna bunduki. Cheki maneno, akapata hapa kuna bunduki. We Helen, takupiga risasi wewe kielen. Haya, kuja kuja nikuonyeshe. Uko wapi? Uko wapi? Lakini mtazamaji, ile kinamuona mwanzo, kikuona kuna tu rangi ya nyekundu. Cheki mzee anatafuta alien. Da, cheki maneno, chunga sana. Aha, anaangalia kando, lakini kana kumetulia, akaamua kupigia jamaa la Shepherd. Shepherd, cheki maneno, jamaa la Shepherd akaamua kumpigia simu. Asante sana, kumwambia basi amevamiwa. Asante.
All right, those Shepherd's there. It's early.
Aha,
Jail for Shepherd.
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 Nakwambia basi nimepata kialien.
Side.
Kwa hivyo tafadhali wewe ukuje na watu wako muweze kuua hii alien. Mwanzo saa hizi naongea niko kwa hatari na kinaniwinda.
Crash.
Kwa hivyo ukuje haraka haraka. Mwanzo hata spaceship moja imeweza kuanguka chini hapa kwetu, hapa kwa misitu. Kwa hivyo utafute location, tafuta hiyo sauti yangu, utafute location na ukuje unipate.
One.
Na mimi hapa nitakufa, kwa hivyo huenda ukanipata nimeshamalizwa. Kwa hivyo kuja haraka haraka Shepherd, please. Shepherd, ukuje mbio mbio uweze kunisaidia.
Ndio hiyo sasa. Elewa Shepherd ni mwana, yani yeye ndio komanda, yeye ndio komanda wa wanajeshi. Lakini huyu mzee akaamua kutetea maisha yake, akachukua bunduki sasa. Alien kuja nikuonyeshe. Lakini alien kinamuona, cheki rangi, kumaanishi na kuona, cheki. Alien kinamuona mtazamaji. Kikamkamata mzee, kisha kikaanza kumkula kula, kumsosi, kummaliza. Cheki damu, mzee akasusiwa, akakulwa, akadudishiwa, akamalizwa, akakulwa kichwa yote, kaenda. Lakini uzuri ni kwamba basi already alishatuma mawasiliano kwa jamaa kwa la Shepherd. Asante sana. Cheki maneno. Washalala. Alright, kwenye picha Monster Hunters. Monster Hunters ndio title la sinema. Na ileo mtazamaji, aliens ziko. Na ni aliens wanga zinaishi huko space. Na zikikuja duniani wanga zinakuja na spaceship yao. Kama wewe ukienda pahali una travel na basi ama na pikipiki, na kujanga na spaceship, wanafanya shughuli zao.
We discovered
Na mtazamaji, wakati zamani basi ilikuwa ni vita kali, watu walivamiwa, wanajeshi nao waling'ang'ana kupigana hizi ma alien, wakapigana na majet fighters.
ability. The
Kumwa, watu walisurvive, wengi wao waliweza kuuawa, lakini ni wachache sana walioweza kusurvive wakati huo mtazamaji.
We work in
Mwanzo ma aliens zilikuja kuharibu dunia, zikaanza kulipua city, cheki maneno, washalala.
entities.
Lakini kuna watu na ambao basi wanga wanadeal na hizi ma aliens, cheki maneno. Kuna watu na ambao basi wanga wanadeal na hizi ma alien, wanajitanga basi wana alien defense, wana alien defense, wanga wanadeal na hizi ma alien. Kwa hivyo tunakuingilia moja kwa moja hadi kwenye Alien Defense Unit, cheki, hadi kwenye Alien Defense Unit upande wa Nevada Black Site, upande wa Nevada Black Site, sehemu ambayo tunapata watu na ambao wanadeal na hizi ma alien, na habari zote ama message zote zinazopigwa wanga zinafika hapa.
To the
Kama uko kwa hatari wanakuja wanajua, alafu wanakuja basi wanakuokoa. Wana Alien Defense Unit. Na hapa tunapata jamaa kwa la Shepherd. Pale alikuwa akiongea na basi Colonel Mayweather, Tom Sizemore ukipenda.
Man.
Asante sana. Na jamaa wetu Shepherd mwenyewe ndio huyu.
Out there.
Kumbuka alikuwa anaongea na yule mzee. Lakini alishangaza sana mwanzo mzee amenyamaza.
Come on, don't make
Acha kunishtua bana, ongea. Lakini hana habari kama mzee alishauawa. Cheki maneno. Mzee alishauawa already. Awe mzee wacha jokes. Mwanzo akicheki pale basi kwa mbinu ya satellite.
confiscate.
Alilocate pale ile sauti iliweza kutokea. Kwa hivyo akajua vizuri pale aliweza kumalizwa. Cheki. Watu anamtamta lakini already alishauawa.
Isn't funny.
Wewe wacha hiyo sifani we mzee. Ongea. We mzee ongea. Lakini kuna mwenye ameongea.
Over and out.
Sawa sawa. Ngoja mtu Shepherd akajua vizuri hakuna otherwise. Na pale alianza kuongea na huyu jamaa la Colonel Mayweather, ama ukipenda Tom Sizemore.
Change, Shepard. You're aware that reported
Na akaambiwa na Tom Sizemore,
site.
Shepherd,
Yes, I have a...
sikia ati habari imetokea upande wa pili pale ati kuna mzee amemalizwa na aliens already zimeshadunda duniani.
I'm flying in.
You think something...
Kwa hivyo acha kushinda shinda ukiitana. We kitu tafanya, tafuta wanajeshi muweze kwenda huko na muweze basi kumaliza hizi ma aliens. Sawa sawa, utafuta wanajeshi muweze kwenda huko mualize hizi ma aliens. Mwanzo zinakuingililia.
Fire in the sky.
Na mtazamaji, basi huyu Tom Sizemore, huyu Colonel Mayweather, yeye ndio kiongozi wa hii kikosi.
Anything,
Yeye ndio mdosi wa hii kikosi mtazamaji.
sir, business as usual.
Asante sana.
Come on.
Lakini pale basi Colonel Mayweather alikuja akamwambia, kama unataka wanajeshi, tafuta manze kama hapo basi ukipenda Stella.
Now that you gives me an all morning like
Stella Fairchild. Tafuta manze kama Stella Fairchild, ako the best. Yeye ni mwanajeshi poa.
or anything, but
Cheki maneno.
I haven't heard from him today, and I don't much like the coincidence. You know, if he saw a fireball, he's the kind of guy that would go looking for it.
Well, you know, usually I'd avoid getting my intel from the tin-foil hat community, but sometimes you got to hand it to them. Right now, that's the best lead we have, so let's go with it.
We'll check it out pronto, sir.
Now, if something did come down, it was invisible until it was in your air.
Asante sana. Alikuja akamwambia basi hiyo fireball Ama hiyo space ya hiyo part ya spaceship ilikuwa invisible.
Wise.
Mwanzo hao ma aliens wakikujanga wanakujanga na spaceship zao, lakini wanga wanaificha na inakuwa invisible.
Some to the wrong hand.
Na ifike duniani ndio wanaiweka ionekane, sasa ndio mtashtuka.
The big difference when they're just when they come in peace, they normally make a
Cheki maneno. Na picha zote aliweza kuona pale basi vile ma aliens zimekuwa zikivamia dunia. Cheki vile zimekuwa zikilipua miji, manyumba za watu. Cheki.
Colonel?
More
Ana na hapa kuna secretary.
Now?
Huyu ndio anamuelekeza, anampea habari zote zinazofika ofisini.
transfer of your new specialist.
Asante sana.
She should be there shortly. Utilize her. The ADU is it's changing. They're pushing the old grunts like us out and bringing in these new xenoanthropologists, alien experts. They think that these young kids can talk to these big-headed monsters. I don't know.
That's not exactly accurate.
Shepard, say hello to Melissa Mora.
Master Sergeant, I'm looking forward to hearing what you find out there.
Ma'am?
I'm sure you're aware, but your team has significantly expanded our understanding of alien culture and technology.
Asante sana. Na huyu Mayweather anataka basi jamaa wetu Shepherd akienda huko basi kwa kusaidia kutafuta hizi ma aliens, atafute wale ambao ni expert.
Well,
Not done.
Lakini ajua expert mwenye anatafuta.
to do here.
Na hapo ndipo alikuja akaambiwa basi tafuta mtu kama Stella.
You go.
Manze kama Stella Fairchild.
The child is the best and the brightest of the
Fairchild is the best. Yeye anakuwa the best investigator.
wasn't
Anajua basi kudeal na hizi ma aliens. Yeye ni mwanajeshi poa, kwa hivyo uweze kumtafuta aitwe mara moja ili muweze kwenda na yeye.
with
Asante sana. Lakini yote alianza kukataa hii. Mbona nitafute mtu mwingine? Akaambia is the best. She's the best. Tafanya hivyo. Haya basi. Jamaa akakubali basi. Kwa hivyo Stella Fairchild aliletwa. Cheki maneno. Stella Fairchild moja kwa moja alikuja basi huku upande wa Alien Defense Unit. Maridadi. Kuwa akiwa na manzi kwa jina la Adela. Manzi kwa jina la Adele ndiye aliweza basi kuja na manzi wetu Stella mwenyewe ndio huyu.
So, what are you in for?
How do you mean?
Well, I was on the fire team that relocated
Na huyu mtazamaji, huyu Stella Fairchild yeye ni mwana US Army.
the aliens are.
Yeye amechomoka moja kwa moja upande wa Amerika moja kwa moja hadi huku kudeal na hizi ma aliens washalala.
We got date to the test.
Na wanga namjua sana huyu jamaa wetu Shepherd.
Yeah.
Wow.
Point.
Mpaka huyu manzi kuja la Dale, yeye ni mmoja kati ya watu ambao pigana na hizi ma aliens. Anajua vizuri hizi ma aliens zinakuanga dangerous. Na zimekuwa zikivamia watu sana.
So which is it for you?
Ala.
I requested it. Life outside our solar system is a statistical likelihood. Once I realized that, I knew I'd do anything to make first contact.
Well, I've seen enough alien weapon to know that if I'm the one making the first contact,
Na Dale akadai basi mimi najua weapons zote ambazo zinaweza angamiza basi hizi ma aliens.
you know what I
Wa, mwanzo kuna bunduki fulani ambayo inahitajika. Ikipiga alien, alien kwisha.
mentioned
Washalala.
Then I hope
Na wakakuingilia basi pale kwa Alien Defense Unit.
that.
Asante sana. Manzo wetu Stella. Lakini mwanzo Stella alitarajia atapata watu wengi hapa. Alitarajia atapata maelfu ya wanajeshi. Lakini alipata tu watu wawili kwa mlango, cheki. Ai, akashindwa kwani watu wawili kwa mlango tena? Cheki maneno.
Welcome to Defense.
Stella. Akaambia welcome to Alien Defense Unit.
Looks really, and then there's above.
Hawa ndio wanajeshi wetu. Kwa hivyo huyu jina lake ni Sams akiwa na ukipenda Mateo na Roman.
Just where we and train, live, and probably
Hiyo hapa ni kazi. Lakini akauliza wapi Shepherd?
Where do I find Shepard?
Kwa wapi? Akaambia ingia hapa ndani, utampata huko ndani. Wa, Manchester alishindwa kwani hakuna wanajeshi wengi hapa. Ni watu watatu tu wawili. Ai, akaambia nyinyi mbehave vizuri sana, mbehave normally. Haya, akaingia hapa ndani kutafuta Shepherd. Anamtaka Shepherd. Shepherd. Alikasirisha sana.
Haizi toka Amerika huko kwote akuja napata watu watatu. Ai, hapana. Stella. Wewe akaambia oya, niko hapa. Aya, ndio niko hapa. Siku nyingi bana.
For duty, Sergeant.
Siku nyingi ndio. Yaani unataka kuniambia mko tuna wanajeshi wawili? Akaambia kuja tuongee huku.
Sector now, isn't it, Special?
Saa hizi niko kazi. Hapana, nataka nikuulize, kwani mko tu watu watatu wawili?
Something causing a
Mbona mko wengi sana? Wapi watu wengine?
sir. There's no technology on Earth that I'm aware of that can do that. I sent in a request to the USGS for a seismic report.
Na ile teknolojia wako nayo mtazamaji, Monster dai basi hakuna teknolojia nyingine ambayo inaweza tumika kutafuta hizi ma alien.
Well,
Lakini akaambia acha mambo mengi, ndio hii. Tuko na satellite.
You do.
Na satellite itatusaidia kulocate kuenda huko.
sorry. Notice that most of that orient.
Na wewe utabaki hapa. Chiki maneno.
Don't you think
Lakini Monster dai mimi nataka kwenda na wewe. Lazima niende na wewe. Lakini aliambia wewe utabaki hapa kwa lab. Wacha mimi niende na kina Sams.
Engineer Robert Drake?
Chiki maneno.
He's a civilian.
Only on paper. Bob's got PhDs in science that don't even exist yet.
Sir, if you don't mind, while we're on the topic of personnel, I think it's best that we don't inform the men that I'm replacing you until it actually happens. I would like to observe the unit first.
Chiki maneno. Monster dai anataka kwenda na wao. Kwa hivyo ataweza kuabsorb the universe. Lakini akaambia wewe utakaa hapa. Ai, hapana. Nataka kwenda na wewe. Wasi tukae attention.
Where's Bob?
Wapi Bob?
Hey, when the
Saa hajakuja bado saa.
getting his pack. So
Pole pole saa.
Gentlemen, Fairchild to the unit.
Okay, watu, huyu ni Stella Fairchild na yeye ni mmoja wetu. Karibu Stella Fairchild. Yes sir. Okay, asanteni.
Make a good impression on.
Kwa hivyo mubie vizuri kwake, sawa?
She's going to take me out of here.
Yeye ni mgeni wetu na yeye atakuja pale kwa computer room, sawa? Haya. Sawa sawa.
You two kit up. You're with me. We're wheels and
Mwanzo kuna jamaa mwingine wanaongoja.
radio.
Kuna jamaa mwingine wanangoja kuja la Bob.
Okay?
Bob vile vile anakuanga expert, atakuja basi kusaidia manze wetu Stella. Asante sana.
Heading.
Nao anaenda na wao sasa.
Headed up to my
Sisi tunaenda kwa msitu. Tulipigiwa simu, kuna danger ilifanyika.
To stay here?
Utaka hapo na mimi?
want to
Akaambia wewe baki tu hapa, utapata kina Bob watakuja.
to the call tonight.
Kwa hivyo utabaki, lakini mimi naenda na kina Sams.
Plot out the site flight path. You've got your orders.
Shouldn't I go with you?
Lakini mimi nataka kwenda na wewe. Akaambia wewe utabaki hapa, sikiza, mimi nataka kuenda na kina Sams.
I don't know what Mayweather told you, but I haven't retired yet.
Sikiza. Mayweather alikwambiaje wewe utakuja hapo kae kwa computer room utadirect wewe. Sawa?
Say so.
Kuna satellite, utatumia satellite kutuona pale tunaenda.
Not lead.
I have to go.
Yes, sir.
Okay, mkubwa.
Permission to speak freely, sir?
Denied.
If there's a ship out there, I should be the one to find it.
I guess that's
Spaceship utatafuta, lakini sabaki sawa? Alright basi. Na Shepherd wakaondoka basi na kina Sams wanaelekea huko kwa msitu pale ambapo na yule mzee aliweza basi kupiga simu.
This let's
Na hapa ndipo tunapata kina Bob akiwa na Bendis. Bob akiwa na Bendis.
please.
Na Bob ako tabia nyingine hapa, hupenda kuchoka sana.
Come on.
Haya.
Supposed to can't even handle a little
Nimetembea sana. Haya ya ya ya.
gear on you.
Nimetembea sana hata kuna mwenye lift, ati lift. Chukua maji bana.
Attack.
Umeshafika bana Bob. Oh, nimechoka. Naona hii jua inawaka sana. Maisha ni ngumu leo jo.
There's been crashes, mistakes, understandings, and yeah, a fight or two. But there's never been an attack. We'd be dead.
Na hizi attacks zinastonga Bob.
If the
Mwanzo mara kila saa vita. Kila baada ya miaka vita. Sasa inakuwa namna gani?
See?
Bob amechoka.
I don't know. That's why I need to be in the lab.
Na sana ndio maana Bob anaogopa sana hizi vita. Kwa hivyo anataka basi huko kwa lab, hataki kutoka nje yeye. Anataka kubaki yeye huko kwa lab.
You have
Lakini akaambia wewe sikiza Bob, tukienda kwa mission lazima uende. Lazima utatembea ukienda na sisi.
Studying aliens.
Hapana, na vile nachokanga. Ah, yes.
studying that.
Sikiza Bob, itabidi ufanye hivyo.
If they're so
Umeshafika.
about it,
Hatuwezi na sisi peke yetu. Wewe ni mwanaume, hata wewe unahitajika. Haya, hapana.
figure out how to kill them.
Roman to Mateo.
Go for Mateo.
Na alikuja kupewa mashindano pale.
Back at the
Akaambia basi harakishini na Bob mwanzo, kina Shepherd wameshaondoka already.
We just
Kuweza kubakia, tafadhali muweze kuingia upande wa pili.
You want copy?
Asante sana. Mwanzo kuna manzi la Stella anawaongoja. Stella Fairchild anawaongoja. Na huyo Stella ni nani?
Means on your
Akaambia we ukitaka kujua Stella ni nani, amuka, utembee, utakuja utupate pale tuko.
to that all of your
Amka haraka.
Just give me a
Sawa we, give me a break. Hey, takani kuchoka jo, hujaichoka.
in the way.
Haya basi wakaondoka basi kutafuta Stella. Na manzi wetu Stella aliingia pale kwa lab. Asante sana. Pale kwa computer room.
Okay.
Okay, hata niliambiwa niweze kubaki lakini itabidi niweze kubakia. Manzetu Stella. Cheki maneno. Na alikuja akafungua kompyuta. Kama kawaida, unajua watu wengi huset kompyuta password na jina yao. Kwa hivyo manzi wetu kama hii kompyuta aliseti na jina lake, cheki. Jina lake ndio password. Maridadi. Na wenzetu nao walifika pale kwa lab. Hapa ndipo kuna masilaha, cheki. Hapa ndipo kuna masilaha. Washalala. Ndipo kuna masilaha ambao watahitaji kutumia.
Operational. Heavily.
Mtazamaji, kuna silaha aina ya Alien Gun, ASG, Alien Super Gun, ambao basi inaweza kuangamiza ma aliens pekee. Mtazamaji, nataka mshike hapo.
Might not have been.
Ili muweze kuangamiza ma aliens, ili muweze kuangamiza ma aliens, mnahitaji bunduki aina ya ASG, Alien Super Gun, na ndio inaweza basi kuangamiza hizi ma aliens.
The Roswell.
Mwanzo hiyo bunduki ikipata alien, hakika alien inakufa, hakika alien inakufa. Hii hapa mtazamaji, hii ndio silaha kipekee tena na ambao inaweza ikasimamisha spaceship. Inaweza basi kusimamisha spaceship, ndugu brother, wapenzi watazamaji.
Gravity gone. You found
Inaweza push force of gravity. Cheki.
and shaped.
Mwanzo wakati spaceship inakuja, inakujanga na force of gravity. Cheki maneno, inakujanga na force of gravity, na wakati nimekuja hii bunduki inaweza kuangamiza, lakini kuna kitu wanahitaji connector.
Right there.
Missing a power source.
Cheki, wanahitaji connector na PowerPoint yake,
Human race has
wanahitaji PowerPoint yake. Mwanzo kila kitu lazima ikuwe na battery yake. Kwa hivyo pale ambapo unaweza connect, ukisha connect utaweza basi kuangamiza, itaweza kuwork.
ornament
Nikiwork sasa itakuwa vizuri na rahisi kuitumia.
ago while
Na hii ikitumika, mtazamaji, inahitaji watu wawili, watu wawili, sio mtu mmoja. Hitajika mwanzo mmoja ata connect, mwingine atashikilia na wanashoot.
what we even hope that
Washalala. Mwanzo jamaa wetu Bob pale anajua vizuri, wakati wa vita wanajeshi walitumia hizi silaha na zilirudishwa hapa. Na najua vizuri hizi silaha vile zilitumika, waliweza kuzitumia namna hiyo. Asante sana. Stella Fairchild ndio password.
And take control.
Alright. Na kumbe manzi wetu baada ya kufungua kompyuta, manzi wetu baada ya kufungua kompyuta alikuja basi akapata pale basi habari kutumia mbinu ya satellite alipata basi kuna ma aliens wengi, na ajabu ni kwamba pale wenzetu akina Shepherd wanaelekea mbele yao kuna ma aliens.
Vector.
Cheki, mbele yao kuna ma aliens. Kwa hivyo ikabidi basi stop the truck. Cheki, cheki maneno, so wanaenda hapa stop the truck. Cheki maneno,
Shepard, this is Fairchild. I think you need to stop the truck.
Shepherd, you need to stop the truck.
Stop!
Mwanzo mbele yenu kuna ma aliens. Stop the truck. Jamuta akasikia. Kumbuka kina Shepherd walishaondoka na pale wanaelekea ni pale kwa misitu pale na ambapo kuna hizi ma aliens, na ni sehemu ambayo basi alijua vizuri yule mzee. Mzee aliweza kumpigia simu na mzee alikuwa beste wake, na hakika angeweza kuacha hivyo, anatafuta mwili yake, anamtaka pale mzee. Kwa hiyo baada ya kusikia habari wakastop, lakini pale amesimama kuna alien. Cheki, alien inawaona style kama hiyo, alien inawaona style kama hiyo, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Ai ai, maskini jamaa wetu Shepherd akiona kina Sams. Asante sana Sams na Mateo. Alright. Ama ukipenda Sams akiwa na Dela.
Sams akiwa na Dale na Jamuti Shepherd wako area zenye ulishasha. Jamuti akashindwa basi wapi huyu mzee? We angeenda huko utafute mzee. Tafuteni tafuteni kila kitu kwa hapa. Lakini walipata hapa kuna damu. Ai, ndio damu yake mzee. Ndio damu yake mzee. Cheki maneno. Huenda mzee akasonga songa mbele kidogo. Mwanzo bado kuna alien hapa mtazamaji. Kuna ki alien kimoja ambayo iko area za eneo hili shasha. Washalala. Alien kimoja ambayo iko hapa area za eneo hili shasha. Alright. Hapa ndipo sehemu na ambapo basi ile mzee wanga naporea. Wanga napolea sasa. Asante sana. Lakini wenzetu hawana habari. Hapa basi karibu kuna alien. Cheki. Ki alien kinawaona vizuri tena sana. Ululu yae. Cheki maneno. Ki alien kinawaona vizuri tena sana. Aish, itabidi mchunge tena zaidi. Sams akomta akaanza kucheki maneno, akaanza kucheki kila sehemu. At least kawa wanaweza pata hata mwili yake. Lakini walikosa mwili, hakuna mwili. Mpaka ikabidi waanze kuitana, cheki. Baada ya kucheki rada, ikabidi basi waweze kuitana shasha. Aish. Ikabidi aweze kuitana mzee. Huenda amejificha ametulia. We Sams, umepata dalili ya yoyote? Hapana, hakuna mtu. Hapo inaonekana hakuna mtu. Jamaa kadai huenda kuna mtu hapa. Ai. Lakini kufika hapa alipata hapa simu. Ndio hii simu ambayo aliweza kutumia.
Sounds like Dale might be getting a signal.
Dela. Jina lake la yule mzee alikuwa anaitwa Dela. Aliacha hapa simu hapa mtazamaji. Aliwachanga simu hapa. Wakaanza kupita, wewe mzee, tokea. Kutokea.
Something.
Sasa kadai, oya, wasee.
Chap.
Hakuna kitu hapa Shepherd. Hakuna mtu, hakuna dalili ya mtu hata. Ai, are you sure? Eh, ndio. Tuko sure. Sasa angeshatusikia atokee. Atokelezea hapa nje. Hapana. Jamtana ai beshte wake anaweza enda hivyo. Anaweza enda hivyo. Lakini pale Sams, cheki. Huyu kijana wetu Shams akiendelea basi kadinga, aliambiwa cheki kila pahali, angalieni kila pahali. Lakini kiele kimoja kikamtime Sam, cheki. Sams, maskini Sams akiwa pale, kijana wetu Sams kusema hakuna mtu hapa, kichwa kikaenda, cheki. Maskini kichwa kikaenda.
There's nothing here.
Nothing here, kichwa kikaenda maskini. Mwanzo kimonster ndio hii shasha. Alien ndio hiyo shasha. Kikaanza kupiga risasi. We, enda kwa gari wewe. Enda kwa gari tafadhali, enda kwa gari. Wow. Basi mwenzetu pale basi King. Enda kwa gari. Mwenzetu King. King. Akaenda kwa gari mbio mbio. Naye jamaa wetu Shepherd akaanza kumvamia kile kiele. Kikapigwa na dinga. Lakini bado kinaamuka. Oya, bado ndio ile kinakuja. Ah, yes. Maskini tabidi mchunge sana. We Shepherd, unahitaji usaidizi. King akarukiwa, King kurukiwa, akasosiwa jamaa kitazama. Lakini King alicheki, mimi nasosiwe, akachomoa grenade, cheki. Akachomoa grenade. Kisha akachilia grenade kumaanisha kutalipuka hapa mtazamaji, chunga sana Shepherd. Chunga sana Shepherd, kimbia kabla uweze kupatikana kombora kalipuka style kama ya. Maskini jamaa wetu Shepherd, walala. Alright, naye tukirudi upande wa pili pale kina Boba akiwa na Bendis.
We
Bendis, naona vile silaha iko fiti.
to figure out how
Niko sure hiyo silaha iko fiti sana. Na hii silaha itaua hizi ma alien.
to get enough power.
Kwa hivyo all you have now to do ni kuenda sasa. Nini mbaya?
Bob? Do you have anything that works?
Are you sure? Are you sure hiyo kitu tutapata?
The radio room.
Kumbe naye Roman akapiga akaambia kina wenzetu,
House on our way.
endo ambie Stella kana kwamba kumevamiwa akina Shepherd ni kama wameweza basi kuvamiwa.
I swear.
Wewe alikuja kupata Stella.
Listen to this.
Hebu sikizeni. Saidia! Tunasosiwa maskini.
I've been recording.
Hiyo ndo wanasikia mtazamaji upande wa pili. Kumbuka kina Shepherd wamevamiwa. Wenzetu nao waliweza kusikia. Mwanzo wanarekodi kila kitu ambayo inafanyika upande wa pili.
Shit.
Haya.
I already sent it to Mayweather.
Inabidi tuambie Mayweather Tom Sizemore.
Band. Frequency.
Wanataka kuambia basi jamaa wetu Tom Sizemore.
That doesn't make any
Where it does not make any sense. Hata ukiambia tunza atafanya hata du. Sasa hawa watu wamevamiwa real. Akaambia wewe bubu, achanga ufala wewe. Achanga ujinga sometimes, kwanga serious. Umesikia sauti belia, alafu naanza kusema ati hakuna mtu amevamiwa, eh? Haya, walikuja pale basi kwa kompyuta wakaongea na Tom Sizemore.
Transmission. Hate to ask, but any word from Shepard?
Hebu niulize, umepata habari gani?
Mission, sir.
Saa ile kitu tumepata ni kazi kumevamiwa.
Craft is jamming the signal.
Mwanzo ni sauti tumesikia, tumetuma signal ni ambayo imeweza tufikia hapa, ni kana kwamba basi akina Shepherd wamevamiwa. Kwa hivyo inabidi basi sisi tuende tuwasaidia.
And cut.
Lakini Colonel Mayweather akadai huya. Sasa mkienda nyinyi nyote itakuwa namna gani? Tutabaki hapana, sisi tutakuwa tutajichunga.
That the
Mwanzo pia itabidi tutafute basi hiyo silaha aina ya
I think we have a radius team here to
hiyo betri yake, hiyo PowerPoint ya ESG connect pamoja itaweza basi kulipwa.
window.
Oh, wacha niwaambie basi, mkienda mimi nabaki hapa kwa lab.
Here.
I'll need Bob's technical
Haya sasa nataka Bob aende na sisi.
Assess.
Hiyo teknolojia yake Bob tunahitaji hapa sasa. Bob ataenda kutafuta hiyo PowerPoint.
Mateo, is it? Lance Corporal?
Yes, sir.
Kwa hivyo mko ready, sawa?
Crash.
Ndio.
Recover your...
Lakini kitu ambayo Colonel Mayweather hakutaka, Colonel Mayweather hataki basi watu wake waweza kuisha.
I need
Kwa hivyo akaambia basi wenzetu, basi tafadhali mkienda mjichunge sana. Mwanzo aliens ni hatari, ni dangerous.
Time left.
Wanaweza kaangamiza watu vibaya.
Safe.
Cheki maneno. Kwa hivyo mkuwe safe.
Mayweather out.
Mnaweza mkaenda. Kwa hivyo mkuwe safe.
What
Na mimi sinabaki hapa kwa lab.
protocol?
Si ndio? We umesikia vile Mdosa amesema tunakuhitaji. Haya. Lakini mimi nasema nataka kubaki hapa.
The event.
Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe Bob na sisi.
It.
Wachanga uoga uoga uoga.
You don't
Hivyo?
If I would have known.
Lakini hapana, mimi najua ile kitu inatumika. Mimi nataka kwenda hapa niende niangalie hiyo spaceship vizuri tena sana. Ni recognize nione vile nitadu.
Countless alien artifacts. I mean, nothing would survive that blast.
That's the point, Bob.
We're here. That nuclear blast? That
Haya, Bob anaenda kuleta noma pale mtazamaji.
Not to mention kill hundreds of thousands of people.
Akaambia we sikiza. Alien ikianguka hapa saizi ama spaceship ikianguka hapa saizi, kuja basi na nitrogen, hiyo gas ingine, na sisi wanadamu tunapumua oxygen, mtendaje?
That thing is All we know is
Lakini akaambia tutavaa mask.
logical.
Si kuna mask, tutavaa mask.
Protocol.
Sikiza Bob, tutavaa mask, kwa hivyo usiweze kujali. Bob anasema pale basi wakienda na nini, wakienda huko huko kuna gas ambayo imeweza kutokea, imeweza kuachiliwa na ile spaceship vile ilikuja na force gas ambao waweza wakapumua, ukipumua utakufa.
We have about
Kwa hivyo watahitaji mask.
the
Washalala wa
and I want to know what we're up before we run
na sijuani kwa nini mnapigananga hapa maana
in that crack. If Bob can
Sila kadai hakuna haja mpigane, mimi ndo nitawa order, nitawaambia, nitawa command.
the crack is our first.
Sawa, lazima tutaenda na we Bob, una sisi Bendis vile vile. Kwa hivyo mko sawa? All done. Kwa hivyo tuende.
No.
Na mimi nabaki kwa lab vile nilisema. Akaambiwa oya, hakuna kaa kwa lab, kama na sisi tuende. Alright. Na basi ikawa ni hivyo basi mtazamaji, na wenzetu waliweza basi kuchomoka. Asante sana, wakielekea huko huko kwa misitu shasha.
We'll have to go the rest on foot.
Asante sana. Hapa ndipo basi akina wenzetu Shepherd wako hapa. Kwa hivyo kuna mission. Mission ni kutafuta Shepherd na wenzake, na hapo anahitaji kuvaa mask. Mwanzo ukipita hapa itabidi uvae mask. Na hewa ambayo imeweza kutokea, hewa ambayo hawezi akapumua kama we ni binadamu. Binadamu wanga anapumua oxygen.
Of Bob's work.
Mask itasaidia. Maridadi. Akina Roman, Dennis wako mtaa.
It's safe.
Roman, Bendis, jamaa wetu Bob, Stella wote wakafika.
We're right behind Bob.
Lakini bado Bob akadai, we Bob toka nje.
Oh.
Excuse me, umesema aje?
Close enough.
Bob acha jokes bwana, toka nje. Repeat again, sijasikia.
But I'm
Najua nilikwambia mimi nabaki kwa lab ukakataa.
Wacha mimi nibaki kwa gari basi. Wewe sikiza, wacha ujinga bana. Bob unapenda kunisumbua. Eh? Nikwambia mara ngapi Bob? Hata mwenye alikutanga Bob ali unafanana tu na jina lako wewe. So unaanza kuniambia nafanana na jina langu. Eh? Umeanza kunitusi sasa. Wewe sikiza Bob bana. Si unafanana na jina lako hata ukiitwa Bob na katu Bob. Mwanzo watu wanaitanga Bob wa wasumbufu.
Out of it.
Mtazamaji, kama wewe ni Bob tafadhali unisamehe, sio wewe mtazamaji wewe. Nasema huyu Bob wa tunatazama. Wa, mwanzo atasumbua sana mwanzo wetu pale.
Come on.
Kumsumbua.
We need you.
Anaambia nakutajia. Nahitaji mguu zako, akili zako, macho zako.
Is inside the Go now.
I need your brain out here, your legs, your eyes. Awe sikiza, mimi nabaki kwa gari, wewe nienda.
Not without
Bali. Kai, wewe ndio ambia utaenda pahali. Utabakia.
shut off whatever damage.
Nahitaji mguu zako na akili zako hapa nje.
Then?
Okay, sawa sawa, utahitaji.
Don't need your gear right now. I need your eyes and I need your brain and I need your feet.
Asante sana. I need your eyes, I need your brain and I need your feet.
I'll go.
Okay, naenda. Umeshinda. Sawa, tuweke hivyo, umeshinda. Na kama zito, how far have you gone? Wameenda mbele sana wenzetu akina Roman, lakini itabidi wachunge mwanzo. Mtazamaji, kumbuka alien pia si wajinga. Alien nakunga wajanja, kwa hivyo huenda zikakuwa invisible. Wanakuanga invisible na zinafichanga spaceship yao. Asante sana kwa Bob amechoboka once.
There's a lot of down.
Maridadi. Lakini hapa ndipo kuna alien. Na alien kiko mtaa bado. Ijaenda mbali, iko tu hapa around. Ina hunt. Ni kimonster kina hunt watu shasha. Washalala. Lakini wenzetu wako na satellite na yeye manzi wetu ako na bidhaa fulani, ki computer ki laptop fulani ambayo kinamuonyesha basi pale wanaenda, na ndipo wakapata habari mask inaweza sasa.
All good?
And a shepherd either.
We sasa kuna namna gani Shepherd ako wapi? Akaambia Shepherd ni kama yuko hapa karibu, itabidi atafutwe.
Mateo, Ramon, a look.
We Mateo, cheki pale, nikaa kuna moshi mingi pale upande wa pili.
Come on, Ron.
Kumbuka ile spaceship ile za kunga basi ikatoa moshi. Wakaamua kusongea karibu karibu, vile vile wakitafuta jamaa wetu Shepherd. Asante sana. Olala yaye. Lakini huyu Roman, kijana Roman akaanza kusikia kitu kinatembea. Cheki Roman, hebu ngoja kidogo. Anasikia kitu kinatembea, ni kama kuna kitu kinatembea chukuchuku. Ai, jamaa wetu Roman, maskini Roman akadungwa, maskini akadungwa. Mwanzo alien kina komta na kilikuwanga invisible, ndio hiyo shasha. Roman kisha maneno. Hapo ni wenzetu wakaanza kuivamia shasha. Wenzetu wakaanza kuivamia kile alien shasha. Nakwambia Bobe, wewe enda kwa gari uchukue ASG. Nitafute ile mitungi ASG shasha. Kimbia haraka haraka. Asante sana. Mtu Bob kimbia mbio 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 pale kwa gari. Chukua hiyo ASG shasha. Cheki maneno. Lakini wenzetu ni fire fire. Wa, lakini we Mateo hata sioni.
What is it? I can't see anything.
Sioni hata kidogo kitu. Lakini nakwambia vitu ivamie iko tu hapa, iko invisible. Mwanzo wetu take position. Stella, asante sana. Sioni kitu maskini. Bob harakisha. Bob akachukua ile mtungi shasha. Asante sana. Akachukua ile mtungi mbio mbio. Maridadi. Ni nzito bana, oi. Kumbuka Bob ni mtu ambaye anapenda kuchoka. Mtu ambaye anapenda kuchoka. Ish. Mtungi mbio mbio maskini. Asante sana. Mtungi ni nzito mtazamaji. Aish. Mtungi ni nzito sana. Walalala. Nakuja, I am coming, I'm coming, oh. Kisha akaweza kuconnect kisha kupiga ile ki alien shock. Okay, songeni karibu, funikeni macho. Ile miale ni kali sana. Ile ki alien ikapata. Asante sana. Lakini bado hakijasikia. We open fire tena, woi. Walala. Akaanza kushambulia kile ki alien. Asante sana. Aish. This time round ikapigwa risasi. Asante sana. Maneno kikapigwa kikawekwa chini. Hey.
Still waiting. Every eye in the sky.
Lakini akina Colonel Mayweather bado nangoja habari pale upande wa pili.
We can't see a thing.
Wow.
Have you considered sending in a diplomatic agent? Someone like...
You?
Jamaa wetu basi anapanga vile pengine atume basi wanajeshi, aite wanajeshi wengine. Mwanzo ni kama watu wake akienda wanauawa, watu wake wakienda wanamalizwa, kutakuwa aje?
Let's see. Well, can go in around till it's
Aish. Neno, lakini anaona hapana, anafikiria aweze kusimamisha hii kazi, hii mission, ama iendelee. Jamaa wetu Colonel Mayweather, Tom Sizemore ukipenda.
was 30. Teach these ETs a lesson.
Wow.
Something like,
Mwanzo ako na wasiwasi, nataki basi kuluzu watu. Vita ilipiganiwa wakati zamani, watu wengi waliuawa, lakini this time round ako na uoga, anaona ai, hapana, watatoboa kweli.
but
Lakini akabina mwanzo wetu pale, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Na hebu turudi pale kwake jamaa wetu Shepherd. Kumbe Shepherd hakuvamiwa, jamaa wetu Shepherd ni wakati anakuja kujisikia, ai, kichwa kinamuuma maskini Shepherd. Aish, halo, lakini simu haifanyi kazi. Alright, alipata simu haifanyi kazi, washalala, cheki maneno. Lakini jamaa wetu Shepherd ikabidi aweze kuomoka sasa kutembea. Mwanzo wenzake akina Sams, akina King wote wakaangamizwa, waliangamizwa. Dakika akapata hapa kuna shimo kumelipuka, mwili yake King alijilipua pale na alien, lakini alien kikamwacha na mwili yake ndiyo iliweza kubakia pale upande wa pili. Na jambo wetu alikuja basi kucheki hiyo mwili kama bado iko walala, na hakika basi alipata King already kusha maneno, ndio hii kombora lilipuka, akapata basi ile necklace yake. Wa akona we King will die as a soldier. Soldier always a soldier can't stop a soldier. Lakini katika mission someone has to die.
Now we're clear.
Na wenzao walikuja kucheki alien, we kinakaaje?
So I grabbed some shoot everywhere at once. Cloaked.
Wamepigwa risasi sana lakini bado hajakufa.
Biological.
Kinapumua. Mwanzo wanahitaji bunduki aina ya ASG. Wakiweka kwa PowerPoint ndio itaweza kuwork. Nikiwork hakika inafanya ile iyeyuke. Ikiyeyuka inakuwa maji. Imagine kitu kama jitu kama hii ikipigwa na kibunduki kidogo kinayeyuka.
Shepherd
Kisha yeyuka kinakuwa maji. Lakini akadai we tutafute Shepherd.
mission was found.
Ni kama Shepherd anahitaji usaidizi. Kwa hivyo itabidi basi tuweze kumtafuta Shepherd.
This might not.
You want me to look?
Cheki maneno. Kwa hivyo akamwambia basi wewe Bendis wewe utabaki. Wacha Bob.
We good?
Wacha Bob basi aweze kuenda. Bob aweze kuenda. Atafute basi hiyo PowerPoint. Na hii sisi tumtafute Shepherd.
We
Shepherd, if he's alive, for all we know, he's probably already heading back clear.
Na kwa mtaa. Najua Shepherd ni komanda wetu. Na Shepherd hizi akaenda hivyo. Shepherd ako fiti. Yeye ni mwanajeshi na anatumia akili.
Launch a nuke and we need to get out of here.
Lakini tunahitaji kutoka hapa.
I am not losing another man out here.
Thousands of people.
We sikiza, tukitoa hii alien hapa, watu wengi hawatakufa. Mwanzo tukichukua hii alien tuibebe, tukienda huko kijijini, watu watauawa. Huenda ikageuka.
Here.
Lakini akaambiwa sikiza, hata kama tuiache, bado itakuja. Na ikikuja itaua watu. Nikiua watu itakuwa namna gani? Ni hasara tupu.
What
Itakuwa ni hasara tupu. Kwa hivyo hakuna haja basi. Na sio moja tu alien iko, ni nyingi sana.
To do here?
Ni alien nyingi ndio ziko. Nakwambia can you stop bana? Hakuna haja mpigane hapa mgombane mbele yangu we.
Bob?
Bana we Bendis na Bob mlirogwa. No iru. Mlirogwa na nini?
Steady as Bob.
Ngoma timo Pile pile nyako nyako ugaga koko kae.
On this, huh?
Sio hivi, akamwambia hapana wewe.
We'll find.
Hakuna haja basi mupige kelele. Onge tindiko koko.
I hope so.
Sani wadwa mana dhi maber. Wamany kaka wanyalo stop aliens. Tuweze kuzimaliza.
The signal.
Lakini ya Bob wewe fanya hivi, enda upande wa pili pale hiyo part ya spaceship ile za kuangukia, utafute hiyo PowerPoint. Alafu tupee habari kila ambacho kinatendeka upande wa pili pale. Bob akadai basi mimi nitaenda niangalie.
Know of. Enough to run
Effectively forever. It could be anywhere out there in the wreckage and still be feeding the signal jammer.
Okay then. Let's find it.
Asante sana. Mobile dai basi hiyo kitu, hiyo PowerPoint uende kwa upande wa pili pale. Lakini akaambia basi okay then you can find it Bob, go find it. If you can find it Bob, just go and find it. Asante sana. Wow. Hivyo jamaa wetu Bob akachomoka pale, akakuja basi kutafuta PowerPoint. Betri yake basi ile bunduki ya ASG washalala. Alright. Akaanza kutafuta jamaa wetu Bob. Maridadi. Lakini alipata basi kichuma kikubwa hapa, anaangalia huenda iko hapa ndani. Lakini anaona hapana. Ai. Bado ile spaceship bado inachomeka kuchomoka. Kuchomeka. We Bob, kila kitu ni nzito bana. Wewe na nini nzito sana. Oi, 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 oi. Na kulangu gari ikienda wapi? Boba. Na Boba alikuja pale akacheki, enyewe inachomeka chomeka. Bado ili crash. Kwa hivyo inachomeka sana chini staili kama hiyo, tazamaji. Na akarudi basi, naye jamaa wetu Shepherd alianza kutembea tembea. Lakini kufika hapa akasikia alien, cheki. Kusikia alien na vile ako na uchungu na alien, sikia vile anambia alien, I can hear you. Cheki maneno.
I can hear you, bitch.
I can hear you. Ninakusikiza wewe son of a bitch.
I'm
Kukujia. Ukitaka dai wewe alien, hakika nakukujia. Uweze ukaangamiza basi mtu kama Kings, uweze ukaangamiza mtu kama Sams. Nikiwa hapa, hakika basi wewe lazima niweze kukuangamiza. Chamutu Shepherd. Alright, akatambaa. Naye manzi tu bado pale anangoja akiwa na ile mitambo yake.
Not really.
Bob kurudi na akadai, Bob, mimi siona kitu. There's nothing new, sijaona kitu mimi bado. Lakini akaambia pengine jiangalia vizuri.
How?
Well,
Akaambia basi ni moto tu inachomeka. Hiyo bidhaa ni kuchomeka, inachomeka upande wa pili pale.
pilots for that.
Makelele tu inafanyika. Lakini sijapata hiyo PowerPoint. Huenda iko na mbele kiasi. Mwanzo mimi najua vizuri hiyo kitu pekee nitaweza kutusaidia hapa.
How much longer?
Cheki maneno.
Bob.
Nitabidi mweza kutembea.
Threats ID'd and we need to move to containment.
Lakini akaambia Bob, sikiza. Sometimes nataka tukue serious.
No.
Na ninakutrust kwa hii. Lakini akaambia usijali, nitaenda round 2.
I'll find a way to kill the signal jammer.
Lazima nitafute njia ingine ya kutafuta basi na kustop spaceship. Na lazima nitafute hiyo PowerPoint.
Yeah, but we need to find this thing.
Lazima nitafute hiyo kitu bana. Mwanzo tu vile alijua.
Yes.
Alijua vizuri sana vile Bob alimwambia. Wanga na trust Bob sana. Hey, Stella, na hiyo bidhaa yake inakaa iko fine. Hey, kwani anamkatia jo? Haya.
Scanning the data.
Wengine nafikiria tu vibaya. Watu kama Bendis wakaanza kufikiria kwani jamaa wetu anaanza kumkatia Stella kidesign nyingine. Haya, Bob alikuja kuza wewe siku hizi uko digital.
Everything
Akamwambia unajua tu dunia iko digital siku hizi. Dunia wanga inakuanga digital siku hizi.
Yeah.
Kwa hivyo hebu nione hii bidhaa inakaa iko fiti.
wireless computer.
Akamwambia hii bidhaa inanisaidianga sana. Mtu akipotea nampata. Hebu ni cheki. Wow, yenyewe iko fine.
Finding it.
Lakini akina Bendis upande wa reverse pale nadai, kwani Bob anaanza kumkatia? Anaanza kumtafuta kisiri.
Let's wrap it up.
Nafikiria nini?
You and me.
Iwe wasi, Bob anaenda tena round 2 kutafuta.
Power supply.
Bob ameamua sasa.
Find Shepherd in time.
Kwa jamaa wetu anaenda kutafuta Shepherd na hiyo bidhaa. Lakini Shepherd ni kuingilia na kuingilia. Na sisi tukiwa hapa tukue tayari.
It's critical.
Mweke bunduki yenu ready. Na hii jamaa wetu akaendelea na safari yake kutafuta hiyo PowerPoint. Na PowerPoint yenyewe ndio iliweza kuangukia hapa. Iliweza kuangukia hapa kando yake Bob. Bob, angalia kando yako. Ukiangalia kando yako Bob, utapata hiyo bidhaa. Na alipata ile nini nimeshachomeka ile spaceship. Lakini alipoangalia kando yake akacheki ile PowerPoint akakipata. Bas. Alikipata kile ki PowerPoint. Maridadi. Asante sana. Bob akajua bas sasa ma aliens mtaona kuinamia. Wah! Maridadi.
Ajua basi hii ni kitu nimekuwa nikitafuta. Wow. Alipoiguza ikatoa miale, kutoa miale, cheki maneno. Alipoiguza namna hiyo ikatoa miale ya light. Kutoa miale fulani ya light. Cheki, miale ya mwangaza. Kutoa miale ya mwangaza ikashtua alien. Cheki. Rah. Kutoa miale ikashtua ki alien kimoja. Cheki, hiyo miale ikaenda. Ai, alien kachomoka mbio. Kumaanisha kumbe ukishika hiyo PowerPoint inamaanisha alien zinakujua pale ulipo. Kwa hiyo maskini ki alien ikaanza kumkuja kijana wetu Boba. Wololo yae. Boba akaanza kutoroka shasha. Mwanzo kile alishika kile ki PowerPoint kinakuja. Bob ni aje? Ninakujua na alien na kinarukaruka, cheki. Ki alien kinarukaruka mtazamaji. Nimeipata lakini wasee oya ni kubaya. Baya tena sana. Wakaanza kuivamia sha. Lakini mmoja kati ya wale mamanzi akakatwanishwa. Kukatanishwa, kumalizwa. Wewe maliza huyu mtu. Ki alien, kijitu. Lakini jamaa mtaka hiyo ndio hiyo PowerPoint iko hapo. Wala la. Lakini juu ameiguza kile ki alien kinamtaka Bob. Maskini kinataka kumwangamiza Bob. Kwa nini? Mwanzo ameweza kushika kitu yao. Mbona unashika kitu yetu? Mbona unashika kitu yetu? Maskini Bob akienda kutafuta ASG. Moa ASG Alien Super Gun. Kama basi we alien. Toka nje. Maskini Bob chunga. Aish, lakini Bob akapenya katikati, cheke. Akapenya katikati kisha katoroka. Maridadi, akapenya katikati kisha kutoroka. Ai, nini nakutaka wewe. Maskini Bob. Lakini Bob akatoroka akapatana jamaa wetu Shepherd. Asante sana. We nini mbaya? Niko sawa, niko baya, niko baya. Kuja haraka haraka basi tuweze kuconnect it kwa connector. Kuja. Wenzetu nao kuivamia vamia. Asante sana. Kuivamia, kuivamia. Wenzetu mbio mbio wakachukua basi ile PowerPoint wakaconnect kwa ile ASG. Kisha connect kwa ASG wakaishikanisha kwa juu kwa hewa, kwa hewa. Kisha akameltiwa, akafanywa akuwe akanyenyekuka ajicheke. Kai. Ui. Bendis akajamu. Kai kai. Manzi wetu Bendis alijama akapiga Bob. Yani wewe una nini dharau gani? Unapenda kunipiga kwa nini?
Vulnerable out.
Akaambia wewe oya, wacha vita. Sana huyu Bob. Sana anafanya nimwagikiwe, alafu ananichekelea. What's funny? Nini ko funny? Akaambia wewe Bendis, wachanga kupiga Bob sana. Mwambieni hivyo, anapenda kunipiga sana. Haya, alishinda basi hii alien ukipiga shock na ile ASG inayeyuka. Nikishayeyuka basi inaisha.
Halfway to
Wow.
well,
Lakini nataka jua basi already tumeshapata silaha tunahitaji. Lakini the most important thing mtazamaji, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ile kitu muhimu ambayo inatakikana basi kufanyika ili uweze kustop alien.
Growing. What do you suggest?
Ni dhahiri shahiri kwamba kwa eti mtazamaji ni kitu ambacho kinaeleweka. Huwezi ukapiga alien wote.
I took the signal
Mwanzo huenda kuna maelfu na maelfu ya ma-aliens ambao zinaishi kwa spaceship.
and this round.
Na before zichomoke, zitoke upande nje,
Has
Drop.
kitu ambayo wanafaa wafanye basi ni kustop, kurudisha, kufunga njia ya ile spaceship, ndipo hawataweza kufika.
You got
Lakini wakishinda wanapiga alien moja baada ya ingine, hakika basi watakuwa wame waste a lot of time na watakuwa wamefanya kazi bure kabisa.
Giants.
Wow. Sasa ndivyo basi wakadai sasa ile kitu watakuja kufanya next ni silaha waibebe na kwenda nayo basi mtazamaji hadi kwenye Alien Defense Unit na kutafuta namna ya kustop hii alien. Vile vile basi kutakuwa na wanajeshi. Huenda Colonel Mayweather akatuma wanajeshi,
You count.
na wakikuja basi wataanza kupigana huko angani. Na sasa itakuwa ni kipindi cha lala salama.
First.
Wah, itabidi sasa itakuwa kipindi cha lala salama mtazamaji. Washalala. Asante sana. Bobo akakomando se kujeni tucheki basi hii kitu. Ndipo walikuja kacheki wakaona Hii si spaceship yote.
How can we be sure there's nothing left in there?
Bob said he saw 3 compartments. Said they look like holding cells. Could be breeding chambers, cryogenic pods. This can be a zoo for all we know. The big one didn't come out until Bob disabled the power to the ship. Like it was being held somehow. This could be some kind of containment vessel.
You think something rounded them up and shot them into space?
Possibly.
You see that blue oily stuff over there? That was on Dale's trailer. And on the truck. Everywhere that oily son of a bitch goes, that stuff.
That's how we track this thing. If this thing is leaving this stuff behind, all I need to do is get a sample back to the lab for analysis and upload it to Mayweather. I just need to tell them what we're looking for. Now that we have the satellites back, we can use every one of them to track it.
Well, let's get back to the lab. Come on, specialist.
Sir, we're getting really close to mission failure, which means we won't have time to clear the helium blast.
We're not going to let that happen. Listen, Sam's injured it. And if he injured it, we can kill it. We just have to find it. All right, move out!
Alright. Basi ikawa ndivyo basi, mtazamaji, wakamaliza kuongea pale, wakadai sasa kuchomoka na kurudi upande wa pili pale. Asante sana. Lakini alien kingine kachomoka. Wa chiki maneno, alien kingine kiliweza kuchomoka mwanzo pale ambapo wenzao aliweza kukufa, kinachomoka ingine huko underground already zimeshajificha.
You see the
Lane measure?
Lakini wenzetu nao
We'll try, but either way, we still need to track this thing down now.
walifika upande wa pili pale kwenye Alien Defense Unit.
Calibrate the 80 work.
Cheki maneno, walifika pale kwenye Alien Defense Unit.
We'll have
Na sasa basi ile kitu atakuja basi kufanya mtazamaji ni ku stop hiyo spaceship isije ikafika hapa duniani, nisije watu wakaangamia vibaya.
so bad.
Kwa hivyo alirudi pale kwake jamaa wetu Tom Sizemore na kaambia tumeshapata silaha, tulifanya vivyo hivyo.
They did.
Hiyo silaha tuliweza kuitumia ikawaka, na jambo ni kwamba ki alien kiliyeyuka kikawa damu.
Same for the men you lost.
Lakini akaambia basi, mko sure mtafaulu kwenye hii mission? Akaambia ndio.
You contain the threat.
We have not, sir.
You need to do that. Now.
Sir, we're doing everything we can.
Bado hajatafuta hiyo spaceship.
Last remaining
Akaambia basi hii time inabakia basi ni kutafuta hii spaceship, hakuna ku waste time. Alright. Bob naye ako mtaa pale kwa laba maridadi
working alien power supply that he recovered
ni kupanga plan sasa, mtazamaji, vile ambavyo watafanya. Bendis naye upande wa pili, Manzitu Stella vile vile ako upande wa pili.
can hurt it.
Display
Jamaa akadai sasa, mimi nimeshapata silaha. Akaambia Colonel Mayweather, mimi nimeshapata silaha hii bunduki, na sasa tunataka kuangalia kama inaweza kustop it. Lakini akamwambia tuko na satellite, na kwa mtambo ya satellite ma aliens ziko nyingi duniani, lakini kile ambacho waliweza kupata habari mtazamaji, ambacho waliweza kupata ni kwamba na kwa eti
See, you have to do it.
It.
ukimaliza hiyo spaceship, chiki, ukimaliza hiyo spaceship ma aliens ambazo zilikuwa duniani zitaweza kufa. Lakini naye manzetu Bendis alikuwa pale anaosha uso yake. Cheke. Jamaa naye aina connect pale waya stima. Chongo sipigwe shock kama hujui electricity. Rrr, maskini Bob akapigwa shock. Bob kupigwa shock. Najua ku connect, najua ku connect nini? Bob akapigwa shock. Na sasa amepigwa shock hajui. Anajuanga. Lakini ndugu brother, wapenzi watazamaji, kialien kimoja ilikuja pale ndani ya Alien Defense Unit. Cheki maneno. Alarm zikaanza kulia, cheki. Hali hatari ikatangazwa. Bob akashindwa nini mbaya leo? Hai, stima zikapotea.
Wa, stima ziliona alien zimefika zikapotea.
It's coming.
Sasa kaambia mwenzetu Stella, hali hatari ikatangazwa sasa. Wala yae, cheki maneno, hali hatari ikatangazwa. Na pale mwenzetu Bendis alikuanga ki alien kikakuja. Maskini Bendis. Bendis kugeuka akaona alien live live, cheki. Nyuma yake Bendis. Ai, hapana. Nikani kubaya, akajificha. Akajificha mtazamaji. Manzi ni kama ni kubaya. Aha. Lakini pale manzito alipo ni kubaya. Yeye Bob ng'ang'ana pale upande wa pili kuchomoa ile waya. Wa, lakini amini usiamini, Bendis pale ambapo alipo kuna ki alien na alien already imeshaingia upande wa ndani.
Here.
Wa, maskini Bendis kugeuka akaona alien. Cheki. Yes, yes. Ndiyo hiyo. Maskini Bendis jaribu kupiga risasi lakini alikamatwa kichwa akagongeshwa kachuma. Cheki. Kwa chuma, inda inda inda, wa kumalizwa. Cheki damu. Bendis kuisha maneno. Boba akacheki, hiyo ni kifo. Yes, hiyo ni kifo. Basi mimi nimetoroka. Bob akaamua kutoroka shasha. Walala, manzo Bendis kuisha maneno. Manze koja la Bendis already ameshamalizwa. Naija mtu chef na kashino nini mbaya upande wa pili? Imepotea. Akamwambia huyu alien iko ndani. Bendis ameshamalizwa. Lakini mtaka Bob akamwambia Bob, harakisha bwana, chomoa hiyo waya, hiyo connector yake, hiyo PowerPoint connector ASG. Asante sana. Jamaa wetu Bob ng'ang'ana, lakini ki alien kinakuja. Mansitu Stella yuko mtaa. Aha, lakini msisahau alien kiko upande wa ndani ya ile room shasha, ile unit yao shasha, ile basement yao, ki alien kilisha kuingililia, kumaanisha alien zinaendelea kukua, zinaendelea kuingililia, kuingililia, lakini manzita kuja pole pole. Aha, akakuja pole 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 zaidi, mwendo wa aste aste, akatembea kwa mwendo wa aste aste, kumaanisha mwendo pole pole, na kugeuka akacheki alien kinakuja, kuma akatoroka mbio. Kilien kilimuona na kutaka wewe, maskini manzi wetu. Cheki maneno, alien kinaanza kuwavamia sasa, kinaanza kuwavamia. Aish, hiki ni kimonster. Wa, huyu ni kimonster sasa. Bob harakisha, lakini Bob akataka kupumua inamshinda. Pumua inamshinda Bob. Wa, kulingana na ile alien inataka kumvamia, lakini Bob anaogopa. Na yeye manzi alikuja pale acheki mbio mbio akajificha hapo. Asante sana, jificha hapo sasa. Watafute vile watamaliza hiki ki alien. Stima zikarudi. Asante sana.
Over there.
Wewe ni mbaya hapo. Mkubwa ni kama tumevamiwa. Alien niko hapa ndani. Wewe ndio hiyo bunduki chukua. Sasa simfanyie hivyo basi, mtumie SG muimalize.
Oh, you back.
Tunataka kutumia saa. Fanya mbio.
It's in the lab.
We Bob, tafuta waya. Umeshapata connector?
There.
Sawa, ukishapata connector sasa tafuta njia ya kuingia upande wa pili pale na uweze kusaidia Stella.
You have any? I can think
Sawa.
Child's in the lab.
Stella Fairchild ako kwa lab na hapo ndipo alien kimeenda. Kwa hivyo itabidi si tuende. Kwa hivyo wakaondoka sasa. Maridadi. Wakataka kwenda pale kwa laba. Wa, monster amejificha. Kimonster. Alien sasa. Lakini mimi nataka dai sasa ni wakati kuingia upande wa pili basi kuimaliza sasa. Asante sana. Wachukua zile bunduki kubwa kubwa sasa. Maridadi. Wa. Kile kitu kiko sawa, ingia ingia. Kile kitu kiko sawa sawa. Tuende sasa. Lakini jambo alicheki Shepherd alicheki Bob akaona uye Bob. Bob na kaka ako na wasiwasi sana. Akaambia Bob, we Stella uko hapo?
Child.
Ndio.
And we're gonna blow the lab.
Stella akaambia sisi nikaongea hapa. Mwanzo pale ambapo Stella alipo ndani alien inakula mwili ya mtu alikufa. Na kianza kupiga kelele. Ai, mbona hii nyama si tamu?
Mwanza anakula nyama ambayo si tamu, nyama ya mtu aliyekufa, anataka nyama fresh ya wenzetu. Lakini Bob akaambia we, jamaa Shepherd akaambia Bob, sikiza. Tafadhali usikuwe na wasiwasi Bob.
We don't
Do this. This is our only chance. Tafadhali. Kwa hivyo Bob, kuwa tu serious this time, tuweze kumaliza.
We're gonna
Usijali. Promise me. Usiwe na wasiwasi. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Haya yote yatakuja kuisha. Najua kuna wasiwasi, najua vizuri, nimekutazama tangu mwanzo mwanzo. Nimekucheki nikaona hauko sawa, lakini akadai nitajaribu. Niko ready. Sawa, kwa uko tayari basi wacha tuende sasa. Ali tumalize hii mission. Asante sana. Jamaa wetu akaingia ndani sasa. Ai, lakini manza yetu Stella akacheki akona kimonster kimezubaa. Kimonster kimezubaa. Jamaa wetu naye Shepherd ako mtaa. Akaambia we Shepherd ako hapa na kula kula. Hivyo mimi nataka kuondoka polepole. Akaambia chunga sana. Sana. Jamaa wetu Bob akatambia we tayarisha bunduki. Nipe hiyo kwanza. Nitailipua nayo uchome. Hapa kuna kichupa ya dawa, akachukua kichupa ya dawa kisha kama kuizubaisha. Mwanzo hiyo ni plan amepea na Shepherd, aizubaishe, kisha kuizubaisha wenzetu waingilie kati. Wa, ili hapo nafasi ya kutoroka. Kwa hivyo akaipiga na chupa ya dawa cheke. Manzo wetu Stella Fairchild. Ai, mtu Stella akakipiga na kile kichupa ya dawa. Kimonster huya. Nani huya? Ni mimi hapa. Oh, ananiita. Maskini Stella anataka kuita ili wenzetu wapate nafasi ya kuipiga risasi, ya kuidushdusha. Wakajificha. Jamaa naye akaseti ile kombora iko ready. Asante sana, akaiweka hapo. Na unataka kulipua. Na hiyo ni kitu ambayo wasiwahi fanya. Mwanzo Colonel Mayweather alikataa kitu kama hicho. Kikatokea pale pande pili. Cheki alien, wewe tuacha tu ishoot. Ra, akaanza kuvamia, pigwa shock, lakini bado kinajisikia. Wala wanataka kulipua hii basement. Tulipue. Chukua mata. Wala na sisi naye tutoroke, ndio kombora kulipuka. Wala cheki kulipuka, wanataka kulipua basement. Asanta. Alien lipuka, lakini akisikia wakalipua basement. Sasa wacha Colonel Mayweather asikie ati walilipua basement, hakika litokwa na wazimu. Mayweather aliona hali hatari ni mbaya sasa. Afika wakati ambapo mpaka wanalipua basement. Akauliza, mbona mnalipua basement? Akamwambia mdosi, hiyo ndio tungeweza kufanya, lakini kucheki kule angani, hakika spaceship ndiyo hiyo. Spaceship ndiyo, ndugu brother wapenzi mtazamaji, na kinakuja na kikikuja na kumbe mtazamaji, Colonel Mayweather alishatuma majet fighters. Cheki na neno vile vile wanataka kuachilia missile kutoka huko kwa satellite, kuacha missile, lakini wanajeshi kwa jet fighters wote wakakuingilia kumaliza hii spaceship. Lakini wachunge mwanzo, hii spaceship is protected, imelindwa na mabunduki na makombora kando yake. No. Vile sasa zile majet zilionwa wo wa wenzetu wakiwa pale, cheki maneno, wanatafuta ile satellite, wanataka kutuma missile, wanatafuta ile satellite.
For the crap. All the monsters we faced today? That isn't back from
Cheki maneno, hizi monsters zote ziko huku duniani.
a long time ago.
Sasa wakimaliza hiyo spaceship, monsters zote wataisha, washalala.
It was a dangerous. They were launched.
Cheki maneno, watakuja kuisha mwanza, watakuwa na pali pa kuenda, kwa hivyo watavamiwa vilivyo, watavamiwa properly.
Here now.
Same thing we're doing. Containment. It's their version of the helium measure.
But we killed all the aliens.
Well, maybe we missed one.
Lakini mwanza tukiua hizi maalien hapa duniani, tutaacha zingine, tumalize hii spaceship. Mwanza cheki pale kwa spaceship ikafunguka, na hapo kufunguka ikaleta basi ile gravity metal iliweza basi kuchomoka pale, lakini zile majet zikaanza kuonwa kando. Wa hizi majet zikaanza kuonwa kando, mwanzo ma aliens si wajinga vile vile, hizo majet zikaanza kuonwa kando shital kama hiyo. Wa zilianza kuonwa kando, mtazamaji.
Bob,
Aish, Cheki maneno.
if The air the mother
Zilianza kuona kando maskini.
destroy the
Naye mwanzo anadai sasa wapi wapi anataka kulipua hiyo satellite yote.
Universe, and they're gonna
Lakini Bob akadai, cheki hiyo spaceship itaanguka chini na itamaliza watu. Lakini the best thing tutumie ASG gun kuiyeyusha. Iyeyuke, ikiyeyuka itaisha hapo angani tu. Hii itakuwa vizuri kushinda ilipuke. Mwanzo ikilipuka itaanguka pieces nyingi, na hizo pieces nyingi huenda italand kwa watu. Na kumbuka hii spaceship ni kubwa sana, ikaland na ikiland itamaliza watu.
To safety.
Lakini jamaa wetu Colonel Mayweather ama Tom Samo alikasirika. Kwa hiyo aliambia manzi wetu, nataka utume satellite, tuma missile kutoka kwa satellite. Cheki maneno hapa nao ni kitanzi wa ina wanajeshi. Wewe mnataka nini ma aliens? Monsters mnataka nini kwetu?
Shepard.
Lakini Shepard akamwambia sikiza, nimeamua kutuma missile.
In. I'm aware.
Kwa hivyo missile inatumwa sasa hivi.
To get there now. You're
Cheki maneno.
Negative, sir.
Mwanzo Colonel aliona hapana, sasa italipuka. Lakini aliambia jamaa wetu, ukifanya hivyo watu wengi watakufa. Hiyo ndio kitu alikuwa anajaribu kuzuia. Cheki maneno. Jamaa pia alishtuka kusikia jamaa wetu Colonel Mayweather ametuma satellite, ametuma missile. Jamaa akashtuka. Mbona aliona hakuna otherwise.
Maybe.
Wewe tuko sawa mdosi, tutafaulu. Hapana, nimeona mtafaulu. Mimi ni mdosi nikacheka mtafaulu. It's time wasted. Kwa hiyo wakatuma missile moja, cheki. Missile moja kikatuma kikawekewa ikatarget ile spaceship. Lakini jamaa alishtuka. What? Mwanzo ikilipuliwa, mtazamaji, elewa haitalipuka yote, zingine zitaanguka huko chini, na ikianguka huko chini italanda on us, italanda kwa watu.
Just.
Watu.
You know what?
Kimaneno.
Master.
Babu bakaudhika, ai hapana, sasa angalia. Waste time sana.
Smart boy!
Smart boy, eh? Unajifanya smart boy. Wewe ndio smart boy, unajifanya hapa smart boy. Angalia.
Hell of a show.
Sasa ameshatuma missile. Tutadu nini?
Wait, what do you mean it's not?
Hatutafanya kitu. Lakini akaambia na Bob, Bob unajua ako na plans, idea mingi. Cheki mano. Lakini hapo nako spaceship, ma jets kando. Wanajeshi wanang'ang'ana pale ndio, lakini zingine zinaona kando. Lakini ajabu ni kwamba satellite ile missile already imetumwa na inakuja kwa mwendo wa kasi.
We need to
Washalala.
Nuke might as well be a
Sasa kadai wewe, itabidi tufikirie sasa.
dead when
Itabidi tufikirie. Mwanzo ikilipuliwa itaanguka on us. Hamsikii?
this. I'm an expert.
Expert na ninajua vizuri sana. Kwa hiyo wacheni tutatumia ASG gun.
It's the first time they showed
Mwanzo wakati mmoja basi vitu ilifanyika, najua vizuri, nilitazama nikaona vizuri.
their pilot
Ukilipua hii spaceship haita work.
landed a hit. Know it then, but the
Na hivi the best way to stop, tumia ASG gun ni itaweza basi kuisimamisha haya yote.
landing. Have to trust me on
Na sasa tunatafuta tutumie ile PowerPoint battery na connector na hiyo ASG tuweze connect na mtaweza kufaulu sasa.
single here on the ground.
Mwanzo kuna basi kipenda gravity metal. Hiyo ki gravity metal kikichomoka kitakuja, lakini kidogo hivi akapata wazo.
Right?
Guy, ngoja kidogo, nimepata idea,
The only atmosphere is as the Ros.
nimeshapata idea kwenda huko.
Every other craft in the same
Nataka kwenda huko kwa lab, nataka kwenda huko. Nyinyi mbaki hapa, nimeshapata idea.
one
Mwanzo nikienda huko na nyenye mlipue, nitafanya nitaipulate, nitaimulate, na ikisha emulate hiyo gravity itaisha.
grounded, right? Gravity
Ikishaisha itayeyuka, ikiyeyuka na nyinyi mkirudisha hiyo kitu itaisha, nilipuke yote hapo angani naisha tu mara moja.
with her back.
Mnaelewa?
Right up.
Kwa hiyo nimeshapata idea, yes.
Redirect a nuke.
Sasa kama unajua idea si uende bana.
Gonna catch you.
Yes, kama unajua bana si uende.
Oh.
Wasa wacha niende basi, wacha niende sasa. Wewe kujua kabasi kila kitu iko fine.
And with this
Na sasa tukitumia hii PowerPoint battery na hii ASG gun itaweza kutusaidia pakubwa.
gravity go.
Jamaa katika akapigia Colonel Mayweather.
Shepard to Mayweather.
Akaambia Colonel Mayweather, sikiza, itabidi uweze kusimamisha hiyo hapo sikipenda Cheki maneno.
Heard.
Hiyo satellite uweze kusimamisha missile.
Never.
Are you sure? Missile already imeshatumwa.
You gotta go!
Mnafaa muende haraka.
This nuke is
Lakini mdosi akamwambia sikiza, tuko na hii ASG gun. Na hii ASG gun itakuja tusaidie sasa.
one we've
Mwanzo tuko tumeshapata idea ya kipekee ya kumaliza basi hizi ma aliens.
we need at the base.
Kwa hiyo tafadhali simamisha satellite.
Miss?
Simamisha basi missile.
Hit, but my team has a plan.
Na hiyo hit ikipata hiyo nini inayeyuka, ikishayeyuka inaisha, inakuwa unyevunyevu, inakuwa maji maji. Tafadhali boss, tuko na wazo na hii wazo itatuokoa kuliko lipue na satellite na missile, itaua watu wengi duniani.
Kill that shit. Stay down here to redirect the nuke. Colonel. So,
Asante sana. Lakini Tom Zamu akacheka akaona basi. Aishwa mtafaulu. Akaambiwa ndio.
Want back.
Tafadhali, sitaki kulose watu wangu. Kwa hivyo kama mnajua basi mtaweza kufaulu, fanyeni. Mwanzo mimi ninasimamisha hiyo missile.
yes, sir.
Niko sure nitaweza kufaulu. Mwanzo ni vile naona hii spaceship inakaribia.
Trajectory.
Okay. Missile ikasemekana isimamishwe, igeuzwe sha. Ile missile akatuma mawasiliano iweze kugeuzwa. Cheki. Kwa hivyo kile kimissile inakuja kwa mwendo wa kasi, lakini kikageuzwa kikaenda pali pengine ilipuke sehemu nyingine.
Thank you.
Wa, uko kwa space lakini sikuja hapa duniani. Najua mtakadai ba sasa ni kwenye kipindi cha Lala Salama, na inamaanisha sasa ni kumaliza na kuiwa kidogo hivi. Mwanzo alishika ile PowerPoint, kushika ile PowerPoint alien kikakuja, bas nataka kitu yangu, inataka kitu yangu. Mwanzo alien anajua vizuri hiyo PowerPoint inaweza wamaliza, kwa hivyo kinalia vibaya.
We need
We, sisi tunafaa ungepo na ndani to stop hiyo spaceship.
the gauntlet.
Get it.
Lakini ki alien ndiyo hiyo shasha. Wa, ki alien ndio hilo, ndugu brother wapenzi mtazamaji. Wenzetu wakajua sasa ni wanataka ile mtungi. Wanataka ile mtungi lakini kuichukua ndio noma.
Go get it.
Mwanzo ki alien kiko hapo. Lakini pia go get it. Nani huyo? Ni huyo? We kuja hapa. Wewe ni mjinga kuja. Kuja ni kushow. Aish, ya mtu ng'ang'ana pale, lakini manzi wetu naye akaingia upande wa pili pale basi kuchukua ile mitungi shasha. So wataweza basi kuiconnect na AS Ghana na finally waweze kuistop hii bidhaa. Wa, cheki maneno. Maskini chungeni tena sana, mchunge na itabidi mchunge tena zaidi. Wa, jamaa wetu Shepherd ng'ang'ana pale, harakisha manze. Aish, kamanzi wetu Stella pia mbio mbio, lakini alien kinazunguka jamaa wetu. Mwambia we tulia tulia tulia, calm down, calm down. Oya tulia, calm down. Cheki maneno. Tulia sana, tulia. Wanatafuta namna kung'ang'ana, ndio. Chunga sana Shepherd. Aya, we ni nani? Lakini kialien kinaona hapana, we mtu ni lazima nikusose. Wewe ela harakisha. Aish, akaambia Shepherd ndio hii. Maskini Shepherd chungo akaikupandwa chini maskini Shepherd. Aish, naye manzi utakachukua basi ile bidhaa. Niambia akachukua ile mtungi. Akaambia hey hey, kuja hapa. Acha nikuje. Akaipima vizuri tena sana. Asante sana. Kuipima akakipiga shock kidogo. Asante. Kipiga shock kuiweka. Wah, kuituliza. Akaambia jamaa wetu, oya, uko sawa? Uko fine? Akaambia niko sawa, lakini ile kinagwara watu vibaya. Wah, amenigwarizwa. Lakini kucheki upande wa juu hakika wakati kile ki spaceship iko karibu kufika, na kuna ile bidhaa itateremshwa, nikiteremshwa ma aliens wata take over the world. Wanaweza take over the world. They have no option, ni kuchukua ASG gun na kuweza kuconnect.
It is.
Si tufanye hivyo basi, wakaamua kufanya hivyo. Sasa ndugu brother, wapenzi watazamaji, leo nikicheki nikiona picha letu Monster Hunters, the Monster Hunters, ikibishi ni kwenye kipindi cha kali sana, Lala Salama. Cheki hiyo Cheki maneno. Gravity metal ikakuja ikazuiwa na ile SG gun. Asante sana, zuiwa kisha hakika ikarudishwa maridadi, rudishwa hadi ndani shanta. Wala la, wanajeshi na wanapigana upande wa pili pale na jet. Wa pigana pale upande wa pili na jet, lakini jamaa wetu hakika walifaulu kuisukumanisha. Cheki maneno, kuisukumanisha. Asante sana. Ng'ang'anini pale upande wa pili, majet ziko mingi lakini zinaonwa kando, majet zinaonwa kando, lakini monsters. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Cheki maneno. Manzo sasa waling'ang'ana, hakika wakasukuma ile metal, ile gravity metal, kisha ikaingia hapo, kuingia ikalipuka ile spaceship nzima. Cheki, ikaisha. Wa, asante sana. Spaceship ikamalizika kulipuka na kuna mwenye aliweza kuangamizwa, ila tu zile majimaji damu yao ilimwagika kwa mtu anayeitwa Boba. Na jamaa wetu aliweza kucheka. Hey, siamini kama nimemaliza hii kitu. Haya ya ya, today is a good day bana. Nimeaccomplish mission eh. Ah, wow. Hakika alifurahia mwanzo. Sasa wakifanya hivyo na wameshafanya hivyo, hakika ma aliens wote akoshua wote ni kuisha. Ingawaje waliobaki duniani ni wachache, lakini wengi wao walikuwa huko ndani wameshamalizwa na ikabidi waweze kuchomoka upande wa pili pale. Asante sana. Wow, it's good to accomplish mission. Ni vizuri kumaliza mission mtazamaji, na kuchomoka pale akapatana na kina Boba cheke. Ha ha ha, kuchoka nayo akaambia yes gani sitai kutupa utakaa na sisi. Wah, cheki maneno, lakini mkono uchoka. Iga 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 iga, hii ni mkono yangu. Hayayaya, maskini jamaa Shepherd. He he, nimechomeka, lakini haisoro basi tumeokoa watu wengi. Good guy, cheki Boba limagikiwa na ile damu. Guy, kwani mmeniosha bana? Nimeoga leo bana, nimeoga. Akaambia usijali, utatake shower part 2. Part 2. Lakini wakiwa wanacheka cheka style kama hii, wakiwa wamefurahia style kama hii, wakiwa wanacheka cheka, elewa ma aliens bado hazijaisha, zile ma monsters bado hazijaisha. Mwanzo kuna zingine ziliweza kujificha za kutambaa duniani na ni wachache zaidi, na hao wataweza kumalizwa hivi karibuni.
Get any more?
Ingawaje akiongea style kama hii, mwanzo is a mission accomplished, hivyo wanaweza kaita a mission accomplished.
For next? Imagine what happens next.
Lakini wakiwa pale mtazamaji, bila kutarajia hakika watatokewa na kimonsta kingine, bila kutarajia watatokewa na kimonsta kingine.
For it.
Hakika pale wakiongea, wewe angalia vile nimeoshwa, itabidi nioge tena round 2, lakini mimi imeshafanyika.
One.
Wa maridadi kile ndio, lakini kikapigwa risasi na mdosi Tom Sizemore akakipiga risasi kimoja na kibunduki kake. Shindwa, hiyo umetoa wapi? Hiyo umetoa wapi?
Here.
Akaambia wase, nimefurahia na nyinyi. I'm happy for you.
Swell.
Mwanzo mmefanya kazi nzuri tena sana. Akaambia bunduki yangu iko fiti. Hii bunduki ndio inaweza kabaza ile unapiga tu one touch alafu kuisha. Lakini ndio alikuja akaambia we, for the first time I'm happy. Akaambia basi nimefurahia na wewe Shepherd na kikosi chako na muendelee kwa hivyo.
Ship we got in the
Na wajeshi wengine waliweza kupigana pale upande wa pili na nimefurahia.
It's my shit.
Lakini akaambia we, hii ni idea yangu ilikuja, ilikuwa ni idea yangu. Akaambia oya, sisi sote tuko pamoja, hakuna haja basi tuweze kubagua mengine, tuweze kuacha mengine, tuko pamoja na tutaendelea basi kufanya kazi pamoja kama kikosi kimoja, wana Alien Defense Unit.
Jamari. Hey, Fairchild. To have you.
Basi wakiwa pale basi wakiongea style kama hiyo,
I said a welcoming party.
promotiwa na jamaa dai basi nitaika party kubwa, party kubwa kwa maana eti we are the best, we are the heroes and for now we have saved the day.
Look around you. Sir.
Yes sir, I'm proud. Nitaendelea kufanya kazi na wewe.
For a while.
For a while tumeweza ku accomplish mission. What a good day. Maridadi. Lakini mtazamaji, sina la ziada ndugu brother, wapenzi watazamaji, huku wenzetu walienda kusherekea nalo sisi na picha letu huku akina Tom Sizemore Wakienda kusherekea na sisi na mimi nikicheki nikiona picha letu Monster Hunters, Monster Hunters, dakika ni za mwisho mwisho. Asante sana kwa kuipenda picha letu wako mastudio DJ Nico Monster. Asante sana, always there. Mtazamaji waliotazama, kumbusheni wenzenu ambayo hawajatazama muweze kutazama pale kwa YouTube, muweze kusubscribe na muveo. Asanteni sana, siku njema.